Baada ya klabu ya soka ya Yanga jana kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Mbeya Kwanza mabao 4-0, hali ambayo inasababisha waweze kufikisha alama 63 kwenye msimamo wa ligi wakiwa wao ndio vinara, Simba wakifuatia nafasi ya pili wakiwa na alama 50, lakini Yanga wakiwa wamecheza michezo 25 huku Simba wamecheza michezo 24. Najua unatamani kufahamu kwamba pengine nini ambacho kimewafanya Yanga kupata ushindi mkubwa namna hii, walifanikiwa wapi, nini shida ilikuwa kwa upande wa Mbeya Kwanza, jahazi linazidi kuzama kwa upande wao. Hapa ninaye mchambuzi wa soka nchini Tanzania ambaye pia amebobea katika soka kwa maana kocha kitaaluma Ali Shaban Kamwe. Tutazungumza naye walau mawili matatu tuweze kufahamu kiufundi wapi Yanga walifanikiwa na nini kimeongezeka na pengine kuelekea kwenye mechi zijazo ambazo sasa soka linahamia kule Mwanza. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Ali, habari za wakati huu?
Safi kabisa mzee wangu, kwema?
Kwema, wanaendeleaje?
Shukuru Mwenyezi Mungu tuko salama bana.
Bana, jana tumeishuhudia Yanga ya kwenye shape tofauti na ambavyo tumezoea, mwalimu akienda na mfumo wa 4-3-3 tofauti na mara nyingi watu wamezoea kuiona Yanga ikicheza kwenye 4-2-3-1. Kwa namna gani unadhani Yanga ilikuwa ina miss mtu kama Sureboy, ama ongezeko la Sureboy kwa namna gani unadhani limekwenda kuibadilisha Yanga kuwa timu ambayo sasa inakuwa na matawi tofauti tofauti ya namna ya kupata ushindi?
Sureboy nafikiri ni plan B ambayo Yanga walikuwa wanaitafuta sana sana kwenye kikosi chao. Ukiangalia since Nabi amekuja kwenye kikosi cha Yanga alikuwa na depend kwenye hii mfumo ambao umesema wa 4-2-3-1. Na of course ndio modern system, unaweza kusema hivyo. Timu nyingi zinacheza hivyo na kwa mujibu wa coaches tofauti tofauti, mfumo wa 4-2-3-1 unaifanya timu ina balance nzuri kwenye kushambulia na kujilinda. Lakini hauwezi ukacheza mara zote hivyo, inategemeana pia na mpango wa mechi, opponent anayekuja unabadilika na kuja na mipango tofauti tofauti. Sasa Yanga walikuwa wanamkosa midfielders, kwa sababu ukiangalia mifumo yote hii miwili, mabadiliko huwa anafanya katikati ya kiwanja. Aina nyingine ya kiungo ambaye atakupa kiburi kocha kuja na mpango tofauti, ndiko ambako Yanga wakampata Abubakar Salum Sureboy. Abu Sureboy anaweza kuwa Feisal kwa maana ya kupiga sideway passes na kupiga forward passes. Sureboy anaweza kuwa Saido kwa maana ya movement zake za kupandisha timu mbele. Sureboy pia anaweza kuwa Aucho kwa maana ya kuilink timu kwenye pasi sahihi. Unajua Aucho anacheza chini hapa, lakini ni mzuri kwenye kupiga pasi. Pasi sahihi ndio ambayo inaitoa timu kutoka eneo moja kuja eneo la pili. Yuko na midfield ambaye ni mzuri kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ukimwangalia Sureboy ana huo uwezo wa kuchanganya midfielders hao watatu ambao Yanga wako nao. Kwa hiyo ambacho amekileta sasa hivi, ukimpata midfielder ambaye yuko fast na anaweza kupiga pasi sahihi kwa haraka katikati ya kiwanja, ina maana anakufanya sasa mawinga wako pembeni ambao kwenye 4-3-3 hao utawatumia zaidi kwenye mapana ya uwanja na utawapa jukumu zaidi ya kushambulia kuliko kuja kujilinda. Kwa hiyo kama unafuatilia vizuri Ambundo, Moloko nafikiri wanaenjoy zaidi kwenye base ya midfield akiwepo Sureboy kuliko viungo wengine. Kwa nini? Kwa sababu kwa aina yao ya mpira ambao mara nyingi Ambundo anapenda kureceive mpira kwenye nafasi, sio receive mpira akiwa amelipa mgongo lango la timu pinzani. Moloko pia anapenda kureceive mpira kwenye nafasi, ni athletic, wanakimbia. Kwa hiyo ukipata kiungo ambaye kwa haraka zaidi ataona atafanya maamuzi, wingers huwa wanaenjoy sana kwa maana ya wanashambulia kwa haraka. Kwa hiyo hata unaona Ambundo sasa hivi ameanza kuperform kwa kiwango kikubwa. Amolo kwenye mechi za karibuni ameanza kuperform. Maana yake ni kwamba wamepata midfield ambaye anaweza haraka kuona nafasi na kuweka mpira kwenye nafasi. Unaweza kuwa na midfielders kama alivyokuwa anacheza wakati fulani hapa Bangala, Aucho na Feisal. Yanga walikuwa dominate sana eneo la katikati ya kiwanja, lakini pace ya Yanga kwenye transition ilikuwa iko chini kidogo. Hata michezo ambayo unaikumbuka hapa karibuni, of course hata ukija kuleta mchezo wa dabi, si ndio? Bado unaona Yanga wana uwezo wa kudominate midfielders kwa maana ya possession, kupiga pasi, sideway passes, kukamata eneo lile, lakini ukimpata Sureboy anakuongezea kasi. Nafikiri maumbile yake alivyoumbwa, mwili wake ulivyo, Ni mwepesi zaidi kwenye kufanya maamuzi na ana uwezo wa kureact mapema. Lakini kubwa zaidi kwa Sureboy ni kuona zile nafasi. Yaani anaweza akakamata pasi kwa haraka na akaona nafasi ambayo winga anahitaji. Ndio kuna nafasi ambazo winga anahitaji mpira ufike pale yeye aweze kufanya jambo. Kwa hiyo nafikiri Sureboy ndio msingi wa Yanga kuwa na kiburi sasa hivi cha kucheza na 4-2-3-1, cha kucheza na 4-3-3. Ni yeye ambaye anampa Nabi uwezo wa kupinduka kwenye hiyo mifumo tofauti tofauti.
Tumemwona Fiston Mayele jana anafanikiwa kufunga bao lake la 13 na baadaye mwalimu anamtoa na kumpa nafasi Riti Makambo. Alikuwa hajafunga muda mrefu. Amefunga lakini alilazimika kusubiri pia kwa dakika kadhaa kwenda kulipata hilo bao. Unadhani inawezekana kuna kitu ambacho kidogo kwa Mayele kama kimepungua hivi, labda kutokana na anapata game, yani anatumika mara nyingi zaidi kutokea msimu umeanza?
No, hamna kilichopungua kwa Mayele, hakuna. Kwa mashabiki ambao hawauelewi mpira kwa details zake, wanaona Mayele amepungua kufunga. Lakini ukiwa mtu unaotazama mpira kwa taarifa zake ndogo ndogo zinazoendelea kwenye pitch, kwa maana ya details zile muhimu kwenye mpira, hawezi ukasema Mayele amepungua uwezo wake. Nafikiri katika mchezaji ambaye amewasaidia sana viongozi wa Yanga kuelekea kwenye msimu wa dirisha la usajili ni Fiston Kalala Mayele. Ili Mayele asifunge, na wote tutakubaliana wote ambao tunafuatilia mpira, ili Mayele siku hiyo tuseme ametoka uwanjani hajafunga bao, ni lazima timu pinzani ya sign mabeki wake wawili kucheza wakiwa close, kwa maana ya distance ya mita 5 kati ya beki na beki, Mayele awe katikati yao, ili iwe rahisi mmoja akipitwa mmoja anafanya covering kuja kuokoa mpira. Kwa hiyo kama unapata strikers ambaye movement zake anachukua attention za ma center back wawili kwenye ukaribu huo wa mita 5, then unahitaji kuwa na namba 10, unahitaji kuwa na wingers, unahitaji kuwa na namba 8 ambao watakuwa haraka na utayari wa kunufaika na hiyo gap ambayo mtu mmoja atakuwa hayupo kwa ajili ya kudili na Mayele. Kwa hiyo nafikiri Yanga watakwenda kupitia baadhi ya michezo afu watasema okay, kumbe tunahitaji namba 10 wa kidaraja fulani, tunahitaji winga wa daraja fulani, tunahitaji midfielders labda wa juu wa daraja fulani, anaweza akasaidiana na Mayele. Kwa hiyo sioni kama Mayele amepungua. Kilichokosekana kwenye michezo minne ni kufunga tu goli, lakini impact yake kwenye mechi ilikuwepo. Runs alizokuwa anafanya, movement zake, receiving yake, touch yake, alikuwa amekosa tu kutia mpira kambani, lakini alikuwa anaichezesha timu, anailinki vizuri timu kuja kushambulia. Kwa hiyo nafikiri Mayele kwa sababu ni mshambuliaji na dunia ya mpira ya kawaida inampima mshambuliaji kwa magoli, watu watajadili kuhusu dakika zake alizocheza bila kufunga. Lakini kwa mtu ambaye anaofahamu mpira vizuri, Mayele bado hajashuka, bado ni mshambuliaji hatari zaidi anayecheza NBC Premier League msimu. Haijalishi atakuwa mfungaji bora au hatakuwa mfungaji bora, kwa opinion yangu bado Mayele ni mshambuliaji hatari zaidi msimu huu. Na ukitaka kuamini hilo, chukua zile timu 16, nitafutie timu ambayo Fiston Mayele atafika alafu ataanzia bench. Timu zote zile 16 unazoziona, Yanga ikiwemo, Mayele anaingia kwenye timu yote na anakwenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Polisi Tanzania wanatamani kuwa na Mayele, Namungo wanatamani kuwa na Mayele, Mbeya Kwanza wanatamani kuwa na Mayele, Mbeya City, kila timu natamani kuwa na striker kama Fiston Mayele ambaye kwenye 6 yard a single mistake ya defender atakuadhibu na kukupa goli. Kwa hiyo sidhani kama unatakiwa mjadala wa kuhusu Mayele kushuka, hapana. Unatakiwa mjadala wa jinsi gani Yanga tactically sasa wataweza kunufaika na Mayele pindi ambako timu pinzani itadedicate mabeki wake wawili waweze kudili na Mayele individual.
Kwenye hizo timu hata Simba na yenyewe inamhitaji Mayele.
Yes, timu 16 maana Simba pia imo. Ukiangalia moja katika shida kubwa ambayo Simba wameipitia msimu huu ni mpira kwenda kambani. Tulikuwa tunafanya tafiti siku moja hapa kwenye zile timu tatu ambazo zimetengeneza nafasi nyingi zaidi za kufunga msimu huu, Simba inashika nafasi ya pili, kwa maana imecreate nafasi nyingi za kufunga magoli. Kwa kitaalamu inasemwa ni magoli ambayo yanatarajiwa, expected goals. Una create nafasi ili ni goli alafu halipatikani. Sasa Simba wamecreate hizo nafasi nyingi sana katikati na kwenye pembeni. Kwa hiyo Simba assignment yao saizi kwenye kamati ya usajili, kama watakwenda kudili na takwimu, wataanza kutazama eneo la strikers. Na eneo la striker unataka kupata striker ambaye bila mpira atakusaidia kwenye kuitengeneza shape ya timu, akiwa na mpira atakusaidia kuweka mpira kambani. Na ndio Mayele ana package hizo. Kwa hiyo hata Simba pia naamini wanahitaji kuwa na striker kama Mayele kwenye timu yao, na kama wangekuwa naye msimu huu basi wangeongeza pia idadi yao kubwa ya kufunga magoli. Kwa hiyo tukizungumza facts bila zile opinion za kishabiki, nimekuambia timu zote 16 zinahitaji kuwa na striker kama Mayele kwenye timu zao.
Na tumeshuhudia pia Heritier Ali anafunga bao lake la kwanza kwenye ligi kuu. Unadhani gonjwa confidence ambalo kama alikuwa na ugua hivi inaweza kuwa ni muda ambao tukashuhudia akapona na tukamshuhudia Makambo ambaye tunamfahamu?
Makambo huyo sio mshambuliaji mbaya, sio mshambuliaji mbaya. Ila nafikiri changamoto ambayo amekumbana nayo, sijafuatilia nyuma zaidi kwenye career yake kama alishakumbana na hii changamoto. Unajua sio washambuliaji wote wanaweza kuishi kama mshambuliaji namba 2. Sio washambuliaji wote wamejaliwa ukomavu wa kisaikolojia kuishi kama mshambuliaji namba 2. Ndio maana nakwambia inabidi nirudi nyuma.
Kina Origi wachache.
Yes, umeona kama Divock Origi, yani yeye Mwenyezi Mungu amemjalia saikolojia yake anaweza kuishi kama striker namba 2, kwamba mimi najua dakika yangu itakuja na ikija nitakwenda kuperform na nitapata matokeo na timu itapata ushindi. Kwa hiyo nafikiri Makambo kwanza haihusishi Yanga, haihusishi nafasi ambazo Yanga wanatengeneza, inahusisha yeye na kichwa chake. Amejiandaa kuwa kwenye ushindani, amejiandaa kuwa chaguzi namba 2 ikitokea ameshindwa kuperform dhidi ya ambaye amemkuta kwenye timu. Sijui kama umenielewa. Yaani kipindi ambako yuko Yanga, yeye ndo alikuwa striker namba 1, striker tegemeo wa Yanga. Yaani bila yeye Yanga ilikuwa inaonekana kama haijakamilika. Sasa amerudi, amemkuta Mayele yuko pale. Kwa hiyo hiyo inaanzia kwenye uwanja wa mazoezi. Unawezaje kumshawishi mwalimu kwamba wewe una deserve kuanza kuliko ambaye umemkuta? Hauwezi ukaanza kwenye timu kubwa kama Yanga kwa favor, kwa sababu ushaikuwa top scorer basi uendelee kuanza. Hapana. Lazima uonyeshe kitu cha ziada kuliko ambaye unagombea naye namba. Sasa nafikiri psychologically Makambo hicho kitu ndio kinamtesa. Na ndio maana kwenye dakika ambazo huwa wanaingia, achilia mbali goli analofunga, angalia reaction yake once anapomiss chance. Ndio inakupa picha kwamba body language ya huyu mchezaji ipo nusu kwenye mchezo, nusu anawaza yale ambayo anaendelea kwenye career yake. Ndio maana body language yake akiwa anapoteza nafasi inakuonyesha ana majuto kwamba anataka kuprove kitu, lakini anaona wakati anaona labda sio bahati yake. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinamzoa kichwani, anapoteza concentration yake. Makambo aliyeondoka kwa nafasi ambazo anazipata kwa dakika ambazo anapewa na Yanga, angeweza kuwa anafunga goli 2 kwenye kila mchezo ambao anapewa. Angeweza kuwa anafunga hata goli 2 kwa sababu ni nafasi ambazo Heritier Makambo wakati anacheza kipindi cha Mwinyi Zahera alikuwa anafunga clear chance chache, lakini alikuwa anafunga kwenye nusu nafasi, zile half chances ndio Makambo alikuwa anakuadhibu. Power yake ya kupiga mzuri kwenye aerial balls, ana uwezo wa kumlalia defender akafanya maamuzi, turning alikuwa ni mzuri, lakini kwa sababu saizi ana mzigo mwingine kichwani, kwa zile sekunde za kufikiria nini afanye kiwanjani zimebanwa sana na vitu vingi ambavyo anaviwaza. Kwa hiyo imebakia kwake. Mimi ndio maana nilikuwa nawaambia watu, yani sio kila wakati viongozi watalaumiwa kwa mchezaji kushindwa kuperform. Mchezaji anajua mpira ndio career yake, analipwa, anaendesha familia yake na maisha yake. Kwa hiyo kuna wakati inarudi kwake mchezaji kujitathmini kwamba niko tayari na hii changamoto, niko tayari kupambania hii namba nirudi kuwa namba 1. Kama hauko tayari, timu haiwezi ikakuvumilia. Yanga wanahitaji striker ambaye psychologically kwanza anapenda kuwa namba 1, lakini ikitokea akawa namba 2 atapambana, ataperform ili arudi kuwa namba 1, sio aumie. Sio, nielewa, anatakiwa aonyeshe kwenye uwanja wa mazoezi, akienda kwenye mechi apewe nafasi, apewe nafasi mpaka watu waone yes, huyu anastahili sasa kuwa namba 1 baada ya fulani. Unajua hata wakati Mayele anapitia huu ukame wa michezo minne bila kufunga, ungetarajia katika michezo hiyo labda Nabi amfikirie Makambo, Kwamba okay, amecheza mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu hajafunga, nimtafute mtu aingie pale akacheze. Lakini kwa sababu uwanja wa mazoezi pia pengine Makambo haonyeshi kile ambacho mwalimu anakihitaji, mwalimu inamuia ugumu vile vile kumpa nafasi kwamba hata kama akiwa huyu anakuwa na ukame kipindi fulani, ni muamini mwingine. Anastiki na yule akiamini kwamba saikolojia yake licha ya ukame, lakini bado yuko well kwenye mipango yake kichwani, hajayumba na anaweza akaperform. Kwa goli litakuja zaidi kwake huyu kuliko huyu ambaye yuko bench. Kwa nafikiri kwa Makambo ni yeye ataamua. Kama anataka kusalia Yanga lazima akubali kwamba ushindani ni mkubwa, akubali kwamba amekuja Yanga sasa hivi ni striker wa pili na anawezaje kupambana na hiyo hali kurudi kuwa striker namba 1.
Kamwe Djigui Diarra kama amekuwa shujaa ambaye haimbwi sana hivi. Jana nimeshuhudia akifanya save za maana tatu ambazo pengine kwa kama ungekuwa na goalkeeper ambaye quality yake ya kutetelesha yote angeweza kuwa mabao. Unamtazamaje Diarra? Ni miongoni mwa watu ambao unadhani wamefanikiwa kuzilinda ama kuzitetea alama ambazo pengine mwishoni mwa msimu ndo zikaenda kuchangia pia Yanga kama atatajwa kuwa bingwa.
Yes. Unajua jana nilikuwa naangalia mtu na mpira nikamwambia sasa Diarra anapambania takwimu zake ili ziweze kumsaidia kushinda kipa bora. Yaani save anazofanya Diarra sasa hivi sio save kwa sababu Yanga washinde mechi, ni save kwa sababu ya clean sheet zake zimsaidie aweze kushinda kipa bora. Yanga walikuwa wanaweza kumfunga Mbeya Kwanza goli 4, lakini Yanga wangeweza kufungwa na Mbeya Kwanza goli 1-2, ikawa 4-2. Kwa Yanga kama taasisi 4-2 wao hawana cha kupoteza, wana pointi zao tatu, wana goli zao 2 kwenye goal difference, maisha yameendelea. Na kwa mujibu wa msimamo saizi Yanga hawadili na goal difference, wanadili na point ziongezeke. Hata wakishinda 2-1, 3-2, they don't care mpinzani kascore vipi, wao ni tatu zitaongeza pale juu. Sasa Diarra amesema hapana, mimi wakati nyie mnapambana kuchukua ubingwa, mimi napambana pengine kuuvunja utawala wa Aish Manula kwenye ligi ya NBC Premier League, na ndio save wanazozifanya. Mechi ya Dodoma Jiji kama unakumbuka, alifanya save mbili, save ambazo zilifanya Dodoma psychological waamini hii mechi sio siku yetu kushinda. Mechi na Mbeya Kwanza second half, kama Mbeya Kwanza wangeweza kurudi wakapata goli muda ule, Yanga pengine angeweza kufunga, lakini tayari angekuwa ameharibu clean sheet yake. Mbeya Kwanza walirudi wakiwa na energy kubwa zaidi second half, lakini ndo muda ambako na yeye aliwakata matumaini. Kwa hiyo nafikiri Diarra wakati msimu unaanza tulikuwa tunamzungumza sana kuhusu ubora wake wa miguu, kucheza kwa miguu. Tukasema Yanga ana mchezaji wa 11 ambaye sio tu anatumia mikono, anaweza kucheza pia na miguu yake. Mechi ya Azam, mechi na KMC, Yanga walioshinda 2-0 kule ilikuwa kama sikosei Songea, yes. Goli ambao walifunga Feisal nafikiri, yes Feisal. Build up ya ile goli Yanga walifanya build up yao, Diarra alihusika kwenye ule mpira, touch zake zaidi ya 4. Yaani mpira unakwenda, wanashindwa kupita kulia, wanarudi, Diarra na switch kwenda kushoto, anarudi ana switch katikati. Alikuwa anatumika kwenye build up yake kwa miguu. Sasa watu wakajadili ubora huo, wakawa wanaacha kujadili mikono yake. Sasa nafikiri kwenye hii michezo ya hivi karibuni pia ameonyesha watu. Kipindi Alwatan Ramadhani Ngoda anasema huyu ni screen protector, hakumaanisha kwa ajili ya miguu, alimaanisha kwa ajili ya uwezo wake wa kusave, na ndicho anachokifanya. Kwa hiyo nafikiri vita sasa ya kuwania kipa bora msimu huu ina ushindani mkubwa sana, ina changamoto kubwa ambao watahusika kwenye hao maamuzi. Najua kichwa kitakuwa kinauma wakati huu kudili na numbers, kudili na performance za magolikipa ambao tuko nao, na naamini atakayepatikana kuwa mshindi msimu huu basi ajue amepatikana katika kundi ambalo lilikuwa lina changamoto. Compare na misimu ambayo Aishi alikuwa anachukua hapa katikati, tukiwa tu wa kweli, competition ilikuwa kidogo imepungua. Aishi alikuwa anagombea wakati fulani na goalkeeper Harun Mandanda wa Mbeya City ambaye timu yake pengine ina concede magoli baadhi na nini, haipo katika nafasi nzuri. Kwa hiyo competition kama ilikuwa inapotea, lakini this time around nafikiri Diarra ameleta test nzuri ya ushindani. Kwa hiyo ina maana sasa kwenye upande chanya hata Aishi mwenyewe akiichukua hiyo kwenye positive side kwamba okay, sasa ushindani umekuja na huu ushindani ni wa daraja hili. Kwa Kwa hiyo inamsaidia na yeye kupandisha performance yake. Ni tofauti ukishindana na mtu ambaye unajua huyu hata iweje mimi nitamkalisha. Lakini ukipata mpinzani ambaye anakupandishia ubora, maana yake wewe huwezi kuwa kwenye comfort zone. Utapanda na wewe uweze kupanda kushindana. Kwa hiyo kwenye positive side, ushindani ukija hauji tu kwa ajili ya kukushusha, unakuja kwa ajili ya kukupandisha. Ni vile ambavyo wewe unaipokea. Kwa hiyo naamini tumepata goalkeeper mzuri sana kwenye ligi yetu ambaye amekuja kupandisha thamani na ubora kwenye ligi yetu, na naamini mwisho wa msimu tutapata mshindi ambaye anastahili. Lakini mshindi huyu hatakiwi, wanasema hatakiwi kusema huyu ni bora kuliko huyu au huyu ni dhaifu. Hapana, ni mshindi ambaye amecompete kwenye ubora na bora mwenzie na ameweza kuchukua.
Kwa performance ya jana ya Mbeya Kwanza Kamwe, naiona ikitokea Mbeya Kwanza ikishuka daraja inaweza ikashuka timu nyota wengi zaidi wakabaki. Maanake wale kina Eliuta Mpepo, Habibu Kiombo, Kanduru, kama kuna baadhi ya nyota wanaonekana quality yao bado ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza ligi kuu.
Kwanza Kiombo, Eliuta wale wamejiegesha. Wale Habib Kiombo, Eliuta Mpepo wale wamejiegesha Mbeya Kwanza.
Hawezi kushuka na timu.
Hawezi kushuka na timu. Hata kama watakuwa wamekosa timu, sisi Insta tutawachukua wale.
Okay. Chama la wana.
Tutawachukua sisi, tutawachukua watu watusaidie. Ni wachezaji ambao quality yao haihitaji introduction. Yaani unahitaji kukaa na mtu mueleze huyu ni Habibu Kiombo anajua hili na hili, no. Huyu ni Eliuta Mpepo, no. Wameshacheza, wameshapata nafasi ya kusajiliwa na timu za nje, kwa maana yake watu waliona performance zao. Wao pia kwenye management nzuri, Shadaka Sports Management, management ambayo inaweza ku-identify talent na zikazitafutia njia. Kwa hiyo pale wamejiegesha tu. Lakini ambacho mimi kinanifurahisha kwa Eliuta na Kiombo, pamoja kwamba wamejiegesha, lakini professionally hawalionyeshi hilo kwenye pitch. Yaani kwenye pitch wangeweza kuwa wanacheza kawaida, alafu timu itashuka, wanajua wao watapata malisho sehemu nyingine. Lakini professional dirisha dogo alokuja Habib Kiombo sasa hivi ndio ana goli 5, ndio top scorer wa timu. Sio, umenielewa? Yaani amekuja na amekiwasha na ndio mfungaji bora wa timu.
Na jana angeweza kuweka mbili.
Na jana pia angeweza kufunga, unaelewa? Eliuta Mpepo amekuja anakiwasha. Kanduru yes, Kanduru nafikiri katika sajili hiyo watu wengi pale Coast wanajutia kuondoka Isa Abushe, Hamadi Manyimengi, lakini wanamsahau pia Kanduru.
Runs zake zile.
Kanduru miongoni mwa wachezaji muhimu ambao Coast iliwapoteza katika nyakati ambazo ilikuwa inawahitaji msimu huu. Ana kiwango kizuri sana Kanduru, sana. Na naamini na yeye pia baada ya msimu huu anaweza akapata timu ambayo itapandisha pia maslahi yake. Ana kiwango kizuri, yani no doubt. Kwa mtu ambaye anawafuatilia Mbeya Kwanza, Kanduru akiwa anaingia kutokea bench, una feel mabadiliko kwenye timu. Una feel kuna mchezaji mkubwa ameingia na anakwenda ku influence matokeo. Kwa hiyo quality ipo ya kutosha, kina Mohamed Kapeta, yes, wana huo ubora, Jimmy Shoji Mwaisondola, Salum Chuku, wana wachezaji wengi wazuri, wachezaji kama kina Miza Kristom ambaye alishapata nafasi pia kuitwa timu ya taifa wakati fulani kama unakumbuka. Kwa hiyo wana wachezaji ambao huoni wakiteremka na timu, ni kama ilivyokuwa Gwambina. Gwambina ilishuka tu na nembo yao, lakini kina Jabu Athumani, kina Mesha, kina Yusufu Dunia, kina Kagoma wote waliondoka.
Na Meshak Abraham, Jimson Mwanuke.
Manuke wote waliondoka, na kina Paul Nonga, Jacob Masawe, wote tunawaona tunapambana nao kwenye ligi kuu. Kwa hiyo Mbeya Kwanza nafikiri, japo siwaombei na najua nafasi bado ipo. Nimeangalia msimamo na mechi zinazofuatia, wana michezo minne nyumbani kwao. Michezo minne ni point 12. Kwa ligi yetu ilivyo, ukishinda michezo minne unaweza kuanza kutuambia tafuta nafasi ya kuwakilisha nchi kimataifa. Kwa ligi jinsi ilivyo sasa hivi wa point. Yaani unaweza mfano, unakumbuka wakati fulani Coast alikuwa kwenye hatari ya kushuka daraja. Ameshinda sasa hizi kaokota point 10 kwenye michezo minne ya hivi karibuni. Coast sasa ameanza kuanza kuwakilisha nchi kimataifa. Sio kupitia FA, mashindano ya Azam Sports Federation, ni kupitia kwenye ligi hapa hapa. Tofauti yake yeye na mtu anayeshika nafasi ya 3 au ya 4, nafikiri point 3 kama sikosei. Kwa hiyo tayari Coastal Union pointi 10 zimemfanya aote kwamba anaweza akawakilisha nchi kimataifa. Why useme kwamba ya kwanza imeshindikana? Kwa hiyo michezo yao minne ya nyumbani kama wataishinda vizuri, story inaweza kubadilika. Kwa hiyo tuwaombee na majanga waliyopata, kocha mkuu hayupo, mechi ya jana CEO wa timu Gideon Ngereza alishuka chini akaja kuwa kocha msaidizi, na of course ana leseni B ya CAF. Kwa hiyo ni mtu ambaye amejitosheleza kwenye coaching, lakini anahitaji experience zaidi na majukumu ni mengi ya kuendesha timu kiutawala, huwezi tena kuendesha timu kiufundi. Kwa hiyo nafikiri kwenye kipindi hichi Gideon Anaweza kutafuta mwalimu mzuri zaidi akaisaidia timu. Sisi Insta United tunaye mwalimu pale Melis Medo. Kama watahitaji tukae tuzungumze, tumpe akanusuru timu, mwalimu ana uwezo, tumtumie si baadaye. Kwa hiyo ni kijana mwenzetu Gideon Ngereza na ana majukumu ya timu ya ligi kuu. Akifanikiwa yeye ni kundi kubwa la vijana tumefanikiwa kama tunamudu kwenye purukushani za michezo. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri na tupo tayari kwa ushauri, mawazo, muda wote ambao watakuwa wanahitaji.
Ally, mimi nikushukuru sana, lakini la mwisho sasa ndugu yangu. Azam FC wameshakubali ubingwa wao basi. Simba na wao ukiwasikiliza unaelewa kwamba
Mambo magumu.
mtu mzima akishakwambia mambo magumu unaelewa.
Unaelewa.
Ni wazi kwamba sasa timu zote 15 ukiwatoa Yanga wameshakubali kwamba Yanga bingwa.
Ya, ameshakubali. Wameshakubali. Na uzuri sasa hivi Simba wanaye Ahmed Ally, meneja wa mawasiliano. Ni mtu fulani wa propaganda, lakini kwa sababu amelelewa kwenye weledi kwenye taasisi alizofanya kazi zote, ikifika wakati wa kuzungumza kama mtu mwenye weledi atakwambia ukweli. Kwa hiyo inatusaidia pia kupunguza zile pressure za mashabiki, kupunguza maugomvi ugomvi. Tuwe honest tu bana, kwa hali ilivyo sasa hivi tayari mpinzani wetu ana nafasi. Sio dhambi, unawaandaa mashabiki psychologically kwamba hatuna cha kupigania tena, hali ni ngumu, tujipange kwa msimu ujao. Sasa watu ambao walikuwa wanaishi kwa propaganda hapa ndo zile bwana hizo 13 watashuka tu, watashukaje? Yaani watashukaje Yanga wakati kwenye wastani wa naye atapoteza mechi kati ya Yanga na Simba hivi karibuni, unahisi Simba, yani unaweza ukabeti la yako Simba atapoteza mechi kwanza nyingine hata sare kabla Yanga hajafungwa mchezo. Kwa hiyo kwenye weledi hauwezi ukasema kwamba mambo sio magumu. Ndio maana nilimpongeza na Ahmed Ally kauli yake kuwaambia kabisa wana Simba kwamba tulikuwa tunapambana, lakini kwa hali ilivyo situation ya Simba, injury ambazo wanazipitia sasa hivi, mambo ni magumu. Kwa hiyo kama amekubali mtu wa pili mambo ni magumu, itakuwa jambo la ajabu Mbeya City na Mungo sijui Prison huku chini wakasema a sisi bado tunataka ubingwa. Kama mtu alipitwa point 13 amenyosha mikono kusema mambo ni magumu, ina maana wengine wote wameshakubali pia mambo hayawezekani. Kwa hiyo chance ya Yanga kuwa bingwa msimu huu ni swala la muda tu, wana muda wote, nafikiri bakia michezo miwili, wakishinda hiyo watatawazwa rasmi kuwa mabingwa wa NBC Premier League msimu huu.
Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri uwanja tu.
Simuona magazeti yameanza kuandika leo bwana, Yanga andaeni suti, andaeni nini na nini. Kwa hiyo tayari unaona sherehe zimeanza. Kama una ndugu yako yuko mbali alikuwa amemisi ubingwa, mnapigana simu. Unaona matawi ya Yanga sasa hivi yameanza kusafisha maeneo ya kufanyia sherehe za ubingwa, viongozi wameanza kujiandaa. Kwa maana yake ni kwamba ishafika 95% sasa. Tukiwa wa kweli, ishafika 95% Yanga atachukua ubingwa. Na ndio maana maandalizi unayaona haya. Kwa lugha ya mpira ni ngumu. Ni ngumu kwa lugha ya mpira sasa hivi. Japo namba inaruhusu, lakini kwa uhalisia wa mpira ni ngumu sana sana Yanga kupoteza michezo yote iliyobakia. Yaani yote iliyobakia Yanga afungwe ni ngumu sana sana, kwa sababu ya fomu za timu nyingine, fomu ya Yanga na fomu pia ya mtu ambaye anamfukuza Yanga safari. Kwa hiyo 95% Yanga ni bingwa wa NBC Premier League msimu huu.
Shukrani sana Ally Kamwe.
Shukrani sana.
Naam, huyu ni Ally Kamwe, mchambuzi wa soka, tukizungumza naye mambo mengi kuhusiana na mchezo wa jana, msimamo wa ligi, performance za baadhi ya nyota na kadhalika. Kumbuka Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi, na ukihitaji ulinzi unaweza kuwatafuta Instagram kama K4S Security. Tunao vile vile Mapembe Cargo. Hawa bwana ndio miamba ambao kama ukihitaji kuweza kuagiza mzigo ama ukihitaji kusafirisha ule mzigo ama bidhaa yako kutoka nchini China kuja Tanzania, basi fanya kazi hiyo na Mapembe Cargo, kwa sababu waliobahatika kufanya kazi na hawa miamba wanakuambia bwana ni watu wa hakika mno, huduma zao ni bora daima. Tunao pia Robi Sportswear, hawa ni wauzaji wa viatu vya aina zote, wanapatikana Kariakoo, jirani na Big Bone Shell pale. Vile vile tunao Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports Club. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo miepesi aina ya XMG. Vile vile tunao pia IKEA Technology. Ukihitaji kupata kompyuta ama laptop ama ukihitaji pia kuweza kupata ushauri wa kiufundi kuhusiana na vifaa vya kompyuta, kompyuta yenyewe ama laptop yako, basi waone IKEA Technology. Kwa Dar es Salaam wanapatikana mtaa wa Uhuru na Mwezi wanatazamana na Total Petrol Station, lakini pia wako mikoa ya Mbeya na Dodoma. Hii ni Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo na mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapo ni Albert Mlingo. Endelea kukaa karibu na sisi.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.